Nataka niseme tunambariki Mungu kwa kazi hii kubwa.
And I would like to say, we bless God for this wonderful job.
Na Mungu alikuwa ananisemesha,
And the God spoke to me.
nilimuuliza Mungu,
I asked God,
hao watu ambao wamekupenda na umesema nao na wamekuchangia,
these people that have loved you, you who spoke to them, they have contributed.
una neno gani la kusema juu yao?
What word do you have for them?
Ili nikanukuu maneno yako ulioniambia kama ambavyo huwa nanukuu maneno yako ulioniagizaga juu ya matamko.
So I can quote your word that you will tell me to them, as I have been quoting your word always on the service of declaration.
Maana aliniamurugi saa ya matamko ni koti maneno yake na sio ya ufunuo ambayo ananipa wa neno.
Because he allowed me on his declaration day, I could only quote what he gives me.
Sasa akaniambia, nimeandika hapa
Now he taught me and I've written it down.
yako mambo kama 7-8.
There are about 7 to 8 things.
Unanisikiliza?
Are you listening?
Jambo la kwanza akaniambia, kwa wale walionitolea katika roho na kweli,
First thing, he said, for those have given me in truth and spirit,
wale walionitolea kwa kuisikia sauti yangu.
those that gave to me by hearing my voice.
Cha kwanza kaniambia, wale waliokuwa na changamoto kwa sababu ya kusumbuliwa na ufalme wa kichawi
First, he said, those that have been suffering, tormented by the kingdom of witchcraft in their households,
kwenye miji yao, uliowatesa kwa muda mrefu,
that have been tormenting them for so long, and they cause them not to overcome.
ikasababisha wasivuke, lakini kwa sababu wamenichangia kwa kuitii sauti yangu,
But because I've contributed obeying my voice,
wanakwenda kuondolewa hali hiyo.
that situation is going to be removed.
Mungu ananiambia naenda kuondoa nguvu ya kichawi ambayo imekaa kwenye miji yao kwa uonevu kwa muda mrefu.
God says, I'm going to remove the power of witchcraft that have been sitting in their homes to oppress them for so long.
Namba 2, na wale waliopita mahali pagumu kwa ajili ya magonjwa,
Number 2, and those that have been passing through hard things by sickness.
Mungu akaniambia naenda kuondoa hayo magonjwa na kuwainua katika maisha yao na afya zao.
God says, I am going to remove those sickness from their lives and I'm going to elevate them.
Kaniambia ni kwa sababu wamenitumikia kwa mali zao ili kunijengea hekalu.
And there's a reason is because they have saved me with their positions and to build the temple of my name.
Akanihakikishia kwamba watu watakwenda kustawi kama mtende jangwani.
And he assured me that people are going to thrive as a tree in the desert.
Wale ambao hawakuwa na uzao nitawapa uzao.
Those that didn't have children, I am going to bless them with the children.
Wale ambao biashara zao ziliharibika zitaenda sasa kupata faida.
Those that their business were destroyed, they are now going to see benefits.
Bwana akaniambia nitawainua katikati ya watu wengi
God says to me, He's going to elevate them in the middle of many people.
na nitajifunua kwao.
And I'm going to reveal myself to them.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa namna ya tofauti, na wataanza kupokea.
In a remarkable way, and they're going to start to receive.
Na wale waliopita mahali pagumu kwa kudharauliwa sana,
And those that are being oppressed, they have been despised for so long.
wameshushwa, wamedharauliwa kwa muda mrefu,
They are being oppressed, they are being despised for so long.
Bwana anaambia kutoka sasa unaposikia sauti hii unaenda kuheshimiwa.
God says, from now on that you're hearing this voice, you're going to be respected.
Hata kama wamekukandamiza hukujua ni njia gani ufanye na hakuna mtu anayekutetea, Bwana akaambia yeye atatangulia mbele zako kama alivyowatangulia wana wa Israeli wakati anawatoa Misri kwenda nchi ya ahadi.
Regardless of how they oppress you, you couldn't do nothing. But God is saying He's going before you. He's going to make your way like how He did to the Israelites.
Na wewe utaogopa sana, utasema kitu gani hichi Mungu ananifanyia, maana hukutegemea.
You're going to be afraid by wondering, what is this God is doing for me? Because you were not expecting it.
Akaniambia kwa wale walioshushwa, waliolaaniwa, laana zote zinaenda kuondoka kuanzia leo.
To those that are being oppressed, are being cursed, all sort of curses are being going to remove from today.
Wale walioambiwa hawatafika mahali popote,
Those that have been told they won't reach nowhere.
Bwana akaniambia wataenda kufika na zaidi ya hapo.
God says they're going to reach and they're more than reaching.
Akaniambia wale waliojitoa katika roho na kweli
Those that have given in the spirit and truth through prayers,
kwa njia ya maombi, ambao hawakuwa na kitu cha kutoa.
that they didn't have money to contribute.
Maana wale ambao walikuwa hawana kitu, Mungu aliwaagiza kwamba wafunge siku ngapi?
Because those that didn't have money to contribute, God instructed them To fast and pray for 3 days.
Wafunge siku 3. Si ni sawa?
Is that okay?
Umenisikia?
Are you listening?
Walipewa kufunga siku ngapi?
They were given to fast and pray for 3 days.
Siku tatu, masaa 12 12.
For 12 hours each day.
Mungu amenipa ujumbe juu yao.
God have given me message for them.
Bwana akaniambia na wao nitawainua kama ninavyowainua wengine ninayowatangaza sasa hivi.
And this type of people, I'm going to lift them up as I'm lifting others that have already proclaimed.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna kundi lingine ambalo Bwana ameniambia.
There is another group that the Lord spoke to me about.
Kuna watu walikuwa wanamgoja Mungu.
There are people that have been waiting for God.
Wengine walikuwa na vitu vyao wanataka kuviuza ili wapate pesa waweze kuchangia, maana walisikia Mungu akiwahimiza hivyo,
They had positions that I could sell and bring the money because they had God's voice through it.
lakini havijauzika.
But it was not sold.
Lengo lilikuwa viuzike ili watoe mchango wao.
The purpose it was for those things to be sold, for they could give their contribution.
Nisikilize kwa makini hapa Mungu alichoniambia.
Listen carefully to what the Lord said.
Bwana akaniambia watu wa aina hiyo
The Lord said, this type of people
waliokuwa wanasubiri na walingojea watoe hicho kitu kiuzwe na kisha walete hiyo michango yao.
that have been waiting, that waited to sell whatever they wanted to sell for them to bring their contribution.
Bwana akaniambia nimetoa miezi mitatu
God said, I'm giving 3 months to this kind of people.
watu wa namna hiyo, na akaniambia kila mwisho wa mwezi,
And he said, every end of these 3 months,
tarehe ya mwisho wa mwezi
the end of every date of end of month,
ambayo itaanza kuanzia mwezi huu
that is going to start this month,
na ule mwezi mwingine unaokuja wa 12 na ule wa kwanza mwishoni, kila mwisho wa mwezi
it's going to start this November, end of November, end of December, and end of January next year.
watakuwa wanakuja na michango yao.
They're going to come with their contributions.
Maana kutoka sasa wameona uaminifu wako na wamekuwa wakimlilia Mungu, sasa mimi Mungu nitafanya nini?
For the Lord have seen your faithfulness before him. Now this is the way he's making.
Maana ndani ya mioyo yao walifanya agano na Mungu.
Because inside their hearts they have made a covenant with God.
Cha kwanza Mungu anasema kuanzia sasa, kwa sababu tunatangaza baraka juu ya hawa, na hizo baraka zako hazitazuiliwa na vitu vyako vitauzika, na kila baada ya mwezi, mwisho wa mwezi utakuja na sadaka zako na baraka zako zitakufuata na utatamkiwa hapa madhabahuni pia.
For the Lord have declared the blessings is going to follow you, and whatever you wanted to sell is going to be sold. You're going to come with your offering before the Lord, and you shall be blessed as well.
Maana ameona mioyo ya watu wengi iliyokuwa ikimlilia.
For he have seen multiple souls that have been weeping before him.
Maana wafanyeje sasa wanataka kumtolea Mungu?
They didn't have any other way because they really wanted to give God.
Bwana akaniambia hakuna mtu atakayekuwa chini kuanzia leo, watainuliwa na Mungu.
And the Lord told me that there will be nobody that will be remain down from today.
Na pia watalindwa kila siku, usiku na mchana.
And they shall be protected every day, day and night.
Mungu atakulinda kila siku, usiku na mchana atakulinda.
God will protect you every day, day and night.
Kwa sababu aliona moyo wako.
For he have seen your heart.
Maana wengine waliacha mambo yao mengine wakaitii sauti ya Mungu wakatoa, hata kama mambo mengine ilikuwa bado yanawasonga.
For some people, they have abandoned everything else and they choose to obey the voice of giving, and they gave to God.
Wale waliokataliwa wanaenda kukubalika.
To those that have been rejected are going to be
Waliotoa kwa moyo mweupe na kwa kumtii Mungu wanaenda kukubalika.
those that have given with a pure heart before the Lord are going to see the blessings.
Kundi la nane la mwisho,
The last 8 group,
na wale waliokuwa na huduma.
those that had a ministry or calling,
Kuna watumishi wa Mungu ambao pia wametoa bila kujali madhehebu yao,
they are servants of God that have been contributing regardless their religions or churches.
na wengine mnakumbuka hapa wametajwa hata dini zao zingine,
And there's some, you know, that have been mentioned here in the list with their religions.
wametoa bila kujali, wanapeleka kwenye dhehebu lingine, lakini wao walimtii Mungu.
They have given without, regardless of where they come from, they just obeyed the voice of God.
Bwana akaniambia hao wenye huduma wote,
God says to those that have calling,
Bwana ananiambia naenda kuheshimisha huduma zao.
God says, I am going to honor their calling or ministry.
Kutoka sasa utafanya kazi ya Mungu kwa njia nyepesi na Mungu atakutumia kabisa.
From now on, you're going to do the work of God in a very easy way, and God is going to use you.
Na akaniambia kila aliyepanda atavuna.
And he said, whoever have plants will sow. Have sowed will reap, sorry.
Kila aliyepanda atavuna.
Whoever have sold will reap.
Historia ya kila moja inakwenda kubadilika.
The history of every of us is going to change.
Inuka nikuombee sasa.
Please stand, let me pray for you.
Inuka nikuombee sasa.
Please get up and let me pray for you.
Baba, haya ni maneno yako ulionena nami
Father, these are your words that you spoke to me.
na ukaniamuru niyaseme mbele ya watu wako
And you instructed me to speak it before your people.
walioko hapa na wale wanaonifuatilia kwa njia ya mtandao,
The one in the church and the one on social media.
hasa wale waliosema waliokutolea kwa kuisikia sauti yako.
Especially to those that have given hearing your voice.
Kutoka leo miji yao isiteswe na ufalme wote. Kutoka leo wewe uliye mfalme juu ya wafalme wote, tawala miji yao, e Bwana.
Allow no power to torment their house. Instead, you should be reign over their homes.
Wale waliopita mahali pagumu kwa ajili ya magonjwa,
Those that passed through hard things by sicknesses.
ondoa magonjwa juu yao, na natamka baraka katika maisha yao siku zote, wawe na uzima, tena uzima tele katika nafsi zao, roho zao na miili yao na maisha yao.
Remove the sickness from them and there's a trouble in them. And I declare blessings over their lives.
Natamka kuwastawisha katika jina la Yesu.
I declare thriving in their lives.
Natamka wakaongezeke wao na watoto wao na kazi zao katika jina la Yesu.
I declare prosperity to them and their children.
Ukawape uzao wale ambao walikuwa wamefungwa matumbo yao wakawa tasa, na fungua ule utasa usitamkwe tena, wakapokea watoto wa kike na wa kiume kwa heshima ya utukufu wa jina lako.
Free the barren ones, give them male and female children for the glory of your name.
Wale ambao walifungwa kibiashara, waliofungwa kwa njia ya fedha, ninafungulia biashara zao, nafungua fedha zao, na kutoka sasa wakawe watu wa faida na zaidi ya faida, wakikutumikia kwa utukufu wako, e Bwana.
To those that were bound in their business, they were bound not to see money. I free their business, I free their money. Let them see benefit and beyond benefit in the name of Jesus.
Asante Bwana, unaenda kujifunua juu yao.
Thank you because you're going to reveal yourself upon them.
Asante maana unaenda kuwafanya watofauti wakati huu.
Thank you because you're going to make them different in the middle of society from now on.
Wale waliopita mahali pagumu kwa kudharauliwa, kwa kushushwa chini, unawainua kutoka sasa sawasawa na neno lako katika jina la Yesu.
Those that are being ashamed, despised, and oppressed, you're going to give them your honor in the name of Jesus.
Natamka heshima kwao katika jina la Yesu.
I declare honor upon them in the name of Jesus.
Hawatashushwa tena wale waliowashusha, wao watashuka, wao watawapandisha juu, na hawatashushwa siku zote za maisha yao.
You're going to uplift them and you're going to oppress their oppressors from today in the name of Jesus.
Baba, asante kwa upendo wako.
Father, thank you for your love.
Hata wale waliofunga na kuomba ambao hawakuwa na kitu cha kukutolea, kwa kuwa wamekutolea maombi na kuiombea kazi hii, Baba asante, maana unaenda kuwainua sawasawa na hao wanaowainua kwa neno lako katika jina la Yesu.
Thank you for those that didn't have something to offer. Instead, they offer their prayer. You're going to elevate them as well as how you're going to elevate these other people.
Maana wewe ndiye Mungu unayepasua njia mahali hakuna njia.
Because you're the God that makes way where there is no way.
Wewe ndio unayeita magharibi, kusini na upepo kaleta kware, na watu wako wakala na kusaza.
You're the one blew by wind, east, west, south, and north, bring birds for your people to eat meat, eat and satisfy.
Wewe ndiye ambaye Mungu ulitengeneza mana mbinguni na ukawalisha wanadamu duniani.
You're the one prepared manna in heaven and fed your people under the sun.
Asante kwa kutengeneza njia yako kwa ajili ya watu wako wa kike na wa kiume, mahali walipo katika nchi, katika mikoa, katika vijiji na nje ya nchi na mahali popote Bwana, njia zao zikathibitishwa na wewe kwa kuwabariki katika jina la Yesu.
Thank you for making your way for your people, wherever they may be in the neighborhood, in the cities, country, and nations. And from now on, their way are made before you. No one will break them in the name of Jesus.
Na wale ambao Baba uliweka nao agano, wakawa wanauza vitu vyao lakini havikupata pesa,
And for those that you make them covenant, they've been selling their things but are not yet sold.
kutoka leo milango hiyo imefunguliwa, watauza vitu vyao na kupata faida.
From today, the door is open. They're going to sell their things and they're going to see benefits.
Nao kila mwisho wa mwezi kwa miezi mitatu watakuja nao, wanapokanyaga hapa na wengine wanapotuma, baraka zako ziambatane pamoja nao kutoka sasa katika jina la Yesu Kristo.
For 3 months, as you're going to help them to sell, each end of the month, they're going to bring their blessing, their contribution, and you're going to bless them in the name of Jesus.
Asante maana unaondoa mateso kwenye uzao wao,
Thank you because you're removing persecution in their generation.
unaondoa mateso kwenye uzao wao, unaondoa mateso kwenye huduma zao, umeondoa mateso kwenye afya zao.
You're removing persecution in their generation. The persecution is getting away from their ministry. Persecution away from their healthy.
Pokea sifa na utukufu Mwokozi.
Receive glory and honor, O Lord.
Kila aliyeingia mahali hapa na wale wanaotufuatilia,
Whoever came to this place and the one that are following us, your grace to cover them.
neema yako itawafunika. Na asante kwa kubadilisha historia ya maisha yao na anga lao,
And thank you for changing the history and their expenses.
maana watazidi kukusikia waziwazi.
Because they're going to keep on hearing from you transparently.
Pokea sifa na utukufu Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai tumeomba.
Receive glory and honor. In the name of Jesus Christ, the Son of the living God, I pray.
Mtu mmoja na aseme amina kubwa.
May somebody say amen.
Pa Yesu makofi kabisa.
Clap for Jesus.